Moja ya jukumu kubwa la hii taasisi iliyoundwa na serikali yetu ni kuhakikisha ina counterfeit au inatuelimisha sisi wafanyabiashara namna ya kugundua bidhaa feki na bidhaa halali. Kwa kuwa kwa level ya teknolojia ilivyokuwa, ni vigumu kwa wananchi wetu wa kawaida au wafanyabiashara wadogo kufahamu sasa amejiingiza kwenye biashara ya bidhaa bandia au bidhaa feki bila yeye kujua. Na sheria inatamka wazi kwamba kutokujua sheria sio kinga, nalo ni kosa jingine. Kwa hiyo uwepo wenu katika kanda hii tunataraji utatatua changamoto kubwa hiyo, na kwa kuwa tumepakana na nchi, tuna mipaka miwili mikubwa inaenda kwenye nchi nyingi za ukanda wa SADC. Haina maana kwamba wao wanazalisha bidhaa feki, lakini hapana, isipokuwa ni kila kinachoingia nchini kwetu tupate uhakika tunawalisha watu wetu bidhaa zenye ubora, bidhaa stahiki na bidhaa ambazo zipo kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Ndugu washiriki, mkuu wa mkoa ameniagiza mambo matatu. La kwanza, anawataka sasa FCC wajikite zaidi kutoa elimu kwenye makundi mbalimbali ndani ya jamii yetu, ndani ya mkoa wetu. La kwanza, makundi ambayo wananchi wengi ndio wanakwenda kupata huduma kwa maana ya masoko. Waende mashuleni, waende kwenye wafanyabiashara katika makundi yao, waende kwenye vikundi vidogo vidogo, lakini vyote vinavyojihusisha na biashara na kutoa huduma kwa wananchi wetu. Wananchi wetu wajue ubora wa bidhaa, wajue utambuzi wa bidhaa feki na waweze kuilisha jamii yetu bidhaa ambazo ni sahihi na zenye ubora. Lakini hapo hapo elimu hii inapotolewa kwenye maeneo yetu ndani ya mkoa huu, niwaombe na nitoe wito wananchi wetu, tutoe ushirikiano tupate elimu. Tutoe ushirikiano, tutakapoitwa tushiriki na tuchangie, tuhakikishe tumeelewa. Kwa kuwa baada ya elimu itafuata sasa operation mbalimbali za kukamata, kugundua bidhaa feki ziko wapi na hatua stahiki za kisheria zitafuata kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea nchini kwetu pamoja na FCC. Kwa hiyo fursa hii ya kupewa elimu kwanza ndiyo ambayo ni muhimu kwa kila mtu, muhimu kwa kila kundi, ili operation zikianza sasa tusipate malalamiko yasiyokuwa na tija. Kwa hiyo niwaombe wananchi wetu wa wilaya hii ya Mbeya na mkoa huu wa Mbeya watoe ushirikiano kwa FCC watakapokuwa wakishirikiana na taasisi nyingine kama TBS, watakapokuwa wanatoa elimu na kuelezea nini bidhaa unazouza, unagunduaje bidhaa feki, unagunduaje bidhaa isiyo na ubora. Hii ni elimu itatolewa, na baada ya hapo tutaanza operation mbalimbali kuhakikisha wananchi wetu wanalishwa bidhaa halali na bidhaa zenye ubora.